Mungu akubariki sana. Ni wiki ambayo Mungu ametupa neema, ametupa kibali cha kujifunza kanuni ya maombi. Ndugu mtazamaji, popote unaponitazama, hakuna mtu aliyekuwa bize kama Danieli. Nataka nikwambie, unaweza ukalinganisha na ubize wa waziri mkuu, lakini pamoja na ubize wake alikuwa anatenga mara tatu kwa siku kwa ajili ya kuomba. Leo unaamka umechelewa, unawahi kukimbilia ofisini, hata kuomba haujaomba, unasema nitaomba mbele ya safari. Inafika mchana unakosa hata muda wa kuomba, unasema nikifika nyumbani nitaomba. Ukifika nyumbani umechelewa kwenye foleni, umefika uko hoi, umefika umelala, unasema Bwana Yesu nifunike tu kwa damu yako, nilinde. Ni kweli utatamka hivyo, lakini ujue kabisa kwamba kuna kanuni hapo moja ya maombi haujaiendea sawasawa. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo yako hayaendi na ukajiuliza shida ni nini. Angalia kiwango chako cha maombi kikoje. Na wiki hii tuko kwenye mfungo wa siku 7 kwa ajili ya kuomba ile neema ya ukombozi ikawe juu yetu. Unahitaji ukombozi kwenye eneo la nafsi, unahitaji ukombozi kwenye eneo la roho yako, lakini pia mwili wako. Na haya yote utayajua na unaweza ukaona mwelekeo mzuri pale mahali ambapo utafata kanuni za kuomba. Mungu aweze akashuka kuongea na wewe kwa njia nyingine.